Jioni ya leo tumepata taarifa ambazo kidogo sio taarifa nzuri, ni taarifa za kusikitisha, japo hakuna kibaya ambacho kimetokea. So, mtumishi wa Mungu kutokea hapa hapa Tanzania, mtumishi na mwimbaji wa nyimbo za Injili Bella Kombo pamoja mtumishi wa Mungu Zoravo wamenusurika kupata ajali mbaya ambayo walikuwa wakitokea Tunduma kutokea kwenye huduma na walikuwa wakielekea airport ili waweze kurejea Dar, wakaweza kupata hiyo ajali ambayo haikuwa ajali nzuri. Asingekuwa Mungu pengine tungekuwa tunaongea mambo mengine, kwa sababu ajali ilikuwa ni mbaya sana. Na ukiangalia huku nyuma kama ambavyo unaona hiyo video, ni gari ambayo imepamiwa na gari lingine. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bella Kombo ameandika kwamba kutokea Tunduma kwenye huduma kuelekea airport kurudi Dar, tukakutana na ajali, mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo. Na mimi nilikuwa huu upande wa gari ilipopigwa, vioo vyote vikapasuka, lakini wote tumetoka salama kabisa, hata mchubuko hakuna, pamoja na vioo kupasuka, lakini hakuna kilichotugusa kabisa. Kwa neema ya Mungu tumetoka salama na sasa tupo airport kurudi Dar. Akamalizia kwa kuandika glory to Jesus. Lakini Bella Kombo hakuishia hapo, akaweza kuandika pia maneno mengine, akasema kwamba maneno yananikosa bado, nimepigwa na butwa, Yesu yupo na hii ni halisi. Tumeketi katika uvuli wa Mwenyezi na tunasema Bwana ndiye kimbilio letu. Ha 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 ha, akaweka emoji za kucheka pamoja na kulia. Moyo wangu unamshangilia huyu Yesu, nisaidie kumshukuru Mungu pamoja na mimi. Asante Yesu, maana what the enemy meant for evil, God has turned it round. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Yeremia 1 mstari wa 19. Lakini hayo ni maneno ambayo yameweza kuiandika Bella Kombo baada ya kuweza kushare na sisi kuhusiana na ajali mbaya ambayo ameipata siku hii ya leo. Lakini tunaweza kumshukuru Mungu kwa niaba yake ni kwamba ajali imetokea sawa, lakini hakuna hata mmoja wao ambao walikuwa katika hilo gari ambaye aliweza kuumia. Labda pengine kwa mujibu wake anasema pia hakuna hata mmoja ambaye alichubuka. Nikukumbushe tu kwamba sio kwamba alikuwa peke yake kwenye gari, walikuwa pamoja na watu wengine akiwemo mtumishi Zoravo ambao walikuwepo wote kwenye gari na walikuwa wametoka kwenye huduma pamoja kutokea Tunduma wakielekea airport kurudi jijini Dar es Salaam. Sasa kuna baadhi ya comment ambazo baada ya yeye kuweza kuposti Bella Kombo, watu wamekuja kucomment pia, wengine wakimtakia heri. Namuona Ruby hapa akiwa ameandika, yani huyu shetani ni mpumbavu sana, vile Mungu anatuokoa haki, if you know you know, glory to God. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu kutokea Kenya, Evelyn Wanjiru, na tukumbuke kwamba hawa wawili waliweza kufanya kazi, lakini yeye akaweza kuandika covered and protected with the Father. Lakini pia Paul Clement mtumishi wa Mungu na yeye pia ameweza kuandika Mungu azidi kuwalinda, shetani ameshindwa, glory to Jesus. Wapo wengi sana ambao waliweza kumpa pole, lakini pia kuweza kucomment kwa ajili ya kumpa moyo, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho kimetokea. Pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine, lakini ukuu wa Mungu ni mkubwa mno kupita akili zetu. Vile ambavyo sisi tunawaza, basi Mungu yeye anatuwazia mema zaidi kuliko sisi, kuliko hata mawazo yetu sisi wanadamu. So nitoe tu pole kwa Bella Kombo, lakini pia Mungu ni mwema na utukufu unazidi kurudi kwake, kwa sababu pia yeye ndio mshindi na mwaminifu, ameweza kusaidia kuweza kumwepusha na hii ajali ambayo pengine shetani hakuwa amemwazia mema Bella Kombo pamoja na mtumishi Zoravo. Mimi naitwa Jen Vivo, endelea kutufuatilia sisi Wabobezi, tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii yote, TikTok, Facebook, Twitter, lakini pia Instagram na hapa YouTube. Comment, like, share na mambo mengine yatakuwa vizuri kabisa.